Shekhe, hizi nyama zinazotumika baada ya dua kafara, labda mbuzi au kuku, na uwezekano wa kuliwa au la?
Na hili linatoa sana hofu watu. Mnyama yoyote aliyechinjwa kupitia dua, iwe watu tu wamechinja kwa ajili wapate mboga, iwe watu wamechinja kwa ajili ya kunuia majambo yao, ni mnyama halali na ni mnyama safi kuliwa, hana shida na hana madhara yoyote, hana madhara yoyote.
Kwa hiyo zile hofu za kusema hii nyama ya dua,
wala wasiwe na shaka. Unajua kuna mnyama wa dua watu wanachinja, na kuna wanyama wengine mtu ana mizimu majini yake anamwambia kila baada muda fulani uchinje, ile ndo haifai kuliwa. Mwingine anafuga majini yake, anaambiwa pengine kila miezi mitatu chinja, ile haifai kuliwa. Mnifahamu vizuri. Lakini hii kuchinja kwa ajili ya dua haina shida. Kwa hiyo watu wasio na mashaka hata kidogo. Ni nyama safi na ni halali, mtu pika rosti, kaanga, kula, wala hupati madhara.
Unanenepa vizuri kabisa.
Vizuri tu, na watu tunakula. Na hapa hata tukichinja ngamia huwa tunapika supu ya nyama ngamia, wagonjwa wote wanakula na wanatoa ushuhuda mkubwa na mzuri juu ya afya zao.
Kwa hiyo tarehe 23 tutakuwa ni hapa hapa.
Naam, tutakuwa ni hapa hapa Temeke Mwisho katika ukumbi wa kata 15. Hii ni dua maalum. Na kwa kuwa ni dua maalum, ndani yake kutakuwa na vichinjo maalum vya wanyama. Tunaambia tu ndugu zetu wachukue kadi mapema. Hii itakuwa ni dua maalum ambayo mshiriki anatakiwa awe na kadi. Kadi yako ile sadaka yako unotoa inachangia kwenda kuongezea wanyama ambao watachinjwa katika dua. Naam. Mimi napatikana Tandika Majaribio siku zote isipokuwa Jumapili. Ofisi yangu ziko Tandika Majaribio. Tandika Majaribio pale unaulizia kwa Maalim Qassim, bodaboda yote kumuuliza anakuleta ofisini. Na kuwepo siku zote kuanzia saa 1 asubuhi na kuendelea Tandika Majaribio. Lakini kila Jumapili na kuwepo hapa Temeke Mwisho kwa sababu mkusanyiko wa watu wengi. Kule ofisini ni dua ya private mmoja mmoja. Na mtu ambaye kwamba anataka contact anaweza akanipigia tu katika namba zangu ambayo ni 0673 85 81 36, 0673 85 81 36. Kwa utanipata mimi mwenyewe, utanambia kama tatizo lako, na kama uko Dar es Salaam nitakushauri ufike ofisini tuonane na aweze kukusaidia insha Allah.